Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na huyu Joseph Chipite. Na hivi mbele ya kuanza, tunawatakia usikivu mwema nyote mnaofuata kipindi hiki, na Mungu aweze kuwabariki. Na kila mara mnajua kipindi chetu cha Pèlerins Sans Frontières wakati chinaanja, tunapenda kuambia kila mtu awe tayari kufata kulingana na gisi anaweza kusikia. Na ukiona maneno haitaweza kusaidia, unasikia sauti ya Chipite hapa kwenye mitambo, unasema sifurahi kwa kusikiliza ile maneno, unaweza kuhama kwenye mitambo unasikiliza ingine emission. Kwa hivi mbele ya kwanza tutasikia sauti ya munya atakuwa anasomea msomaji, na hivi ataweza kutuombea na ataweza kujipresente kama yeye ni nani.
Kwa majina ni wenu Kapakasi Kyavakula Jonas. Nitaweka kipindi kwa maombi, tuombe. Baba Mtakatifu, asante kuwa umekubalia tena tuonekane magharibi ya leo hapa tukafasiri vema neno lako la kweli. Nikaliweka mikononi mwako, ulibariki. Uwe nasi kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji, tunashukuru sababu Mungu iko naendelea kutupatia neema ya kuendelea na vipindi yetu, na tulikuwa naendelea na somo zenye ziko pale mkitabu yetu ya Timotheo ya kwanza, Timotheo ya pili. Tuko natafuta kuwaelewesha vitu fulani fulani. Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15, tusomee.
Inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Biblia inatuambia hii jambo, nimeisoma mara nyingi na niko naendelea kuidevelope pole pole na mtaendelea kuisikia. Biblia inatuambia nini? Dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana, mfanyakazi asiyeona haya. Pourquoi Paulo aliona akiambia Timotheo adumu kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na Bwana, mfanyakazi asiyeona haya? Kulikuwa vitu vyenye Timotheo iliomba ajue na vyenye angelifikiri juu yake ajua ke Paulo iko na maoni marefu kuhusu kukubaliwa na Bwana. Anajua vitu mingi, na vile vitu mingi vinaambia Timotheo, Mungu wa mbinguni anakuambia kupitia mimi Paulo ya kwamba uko na kazi ya kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Mes chers amis, Paulo anajua valere kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani, na anajua inaomba kupatikane ba garso, ba papa, ba mama, ba fille, beba tuoneshe kikukubaliwa na Bwana ni kitu cha kujitangazia, cha kudumu kuonesha watu, kuendelea kuelewesha watu tibadime nishitikiwa na Mungu, niko nafanya kazi na sitisikilia nini haya. Njo Paulo anajua ke kazi ya Mungu inakuwa un problème wakati kunakosekanaka bababa na bagarso beba najua kujua kukubaliwa na Bwana gisi ni kitu cha kabambi na ni cha maana, na saba nakosekanaka Mungu anaregrete. Njo Paulo yuko naambia Timotheo usikuwa kubenye batacha Mungu anaregrete, sababu kukubaliwa na Bwana ni kitu cha kabambi na cha maana na haiko cha kusikilia haya. Niliwaambia kitu kimoja, bakomerso banatuoneshaka ke franga ni za maana, na sasa tunaona vile biko nafanya mfranga na vyenyewe wanapataka mfranga, tunanyamaza na kila mtu anaona, lakini kukua commerce iko namna gani ni mzuri.
Ni cha mzuri.
Unaenda kutanisha banganga wanatuonesha mganga kama buko bwa mzuri namna gani. Mwingine mganga mwanzo mwana niliona pa juzi juzi ya kuisha ili semene hivi, ananiambia ati nitapenda ati mimi nilisomaka masomo ya kidogo, mimi napenda niende soma masomo ya mingi, sababu baba alisomaka masomo mpaka ma university kwa docteur, anapokea salary ya bie, anakuwa na numero matricule yake. Donc ule munganga mdogo iko na avie, anatamani kukua sawa ule munganga mkubwa, sababu iko na numero matricule. Yaani kuko vitu vyenye unaona mubunganga vyenye munganga na iko nafanya nini, iko unaonesha ule mdogo, anamuonesha ati uko unacheza na maisha yako kama haupendi kusoma masomo. Lakini mgaso anajiuliza kumaliza masomo, kama alisomaka masomo ya kidogo, Atafanya senga ya universite, atafanya senga miaka fulani ya specialisation, kisha kuwa na numero matricule miaka ngapi?
Miaka karibu 27.
Sasa ile miaka yote yenye ataongeza kwa masomo yenye ashasoma pour kifike ku 27 kule, haone ke vraiment atakuwa na ameteseka, omwena amekuwa na numero matricule akwe considéré, anakubali ateseke apate na maprobleme, omwena amefanya nini?
Amepata consideration.
Na amepata consideration yenye anaona. Yaani nataka tuambia hatutawezeka kuelewesha watu kukubaliwa na Mungu gisi ni cha maana kama sie wenyewe hatuoneshe watu gisi ni kitu cha maana. Njo Paulo anaambia Timotheo, dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana na usikisikilie haya. Kuonyesha jeunesse, kuonyesha bagarson kukubaliwa na Mungu ni cha kabambi, ni cha mkubwa, ni cha maana. Inaomba kukua beba anajionesha, na ile kazi inaomba kapakasi aione, inaomba na mimi Chipite nione, na kila mpelere inaomba nimfundishe. Nite tuko na kazi ya kudumu kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Bwana, na hatutadumu kujionyesha kama hatuone kukubaliwa na Bwana kama ni kitu cha pata gani, kukuwa accepté par Dieu, kukuwa approuvé par Dieu. Donc unaonesha wengine utibadili si itikiwa na Mungu. Yaani kuitikiwa na Mungu haiko kitu cha kucheza nacho. Kinacheka mimi nitika kupoteza iki na iki na iki, bora niitikiwa na Mungu. Ona munganga titika apoteze kitu fulani, apoteze miaka konenda kwa masomo kila siku ICG, kila siku ICG, ubie kila siku analipa na masomo, anakuwa anapiga chakula magharibi, iko kombe analala mobaya, analamuka asubuhi mpaka tunaye akamatake kile kitu, sababu ashaona kisi ni cha maana na kukubaliwa na Mungu. Tushaionyesha watu keni ya bie. Niliona garsomo akaniambia ati mimi nina regreta kama napenda kata niokoke. Mimi naona kuokoke napotezesha kama mtu vitu vya mingi, unachaka likuta uko na iba, inachaka na baseko na baacha, inachaka pombe na wacha. Donc anaona kuacha pombe, kuacha bulevi, kuacha uasherati, kuacha kuiba ni vitu vya kabambi sana. Lakini inaomba kupatikana wewe namuonesha kikuko vya mzuri bwa kupita vele. Bagasomi nitika banacha kwenda kumachi, banacha kwenda ku maloisir, anakuwa analamukia ICG, anatoka 18h. Analamukia ICG, anaacha kuangalia tena television pour qu'il étudie. Est-ce qu'on unaweza na hapendi television? Unaweza na hapendi match?
Anakutana ICG kona valeur.
Anakutana ICG kwenda kwa masomo ya universite imubloquer. Kuna wengine anaambia mfiasi yake huyo mrafiki yake anamwambia hii maperiode uniache kwanza, tuko mwa examen, tutajirécupérer nyuma. Donc il y a des choses à abandonner pour ce temps. Kwa vitu vyetu tutaacha kui wakati. Donc anaviacha sababu anaona valeur yenye atapata wakati atamaliza masomo. Na bakretien kukubaliwa na Bwana ni vitu vyetu tutachaka, unaacha vitu fulani. Sasa tutaoneshaka watu waache vitu yenyewe, na sie wenyewe hatuko na dumu kujionyesha kwamba kukubaliwa na Bwana ni cha kujivunia. Inaomba Chipite akuwa mwenyewe anaonyesha, lakini kuko kukubaliwa na Bwana ni kitu cha kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana, tena ni kitu ndakitumika pasipo haya. Rudia kwanza mverse nyanto tukamate ingine verse.
2 Timothée 2:15 inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Ufasiri vema neno la kweli ukitumika pasipo kuona haya. Donge haya ikiendelea kunikamata. Mnauliza Chipite, kweli kweli unasikia haya wakati uko unatumika juu ya Yesu?
Unaache nyeo kwako?
Parce qu'on unajua yeye kwako Chipite. Il faut unajisentir fier na unaonesha valeur ya kukua umekubaliwa na Bwana. Tena ni kitu cha unapaswa dumu ndani yake. Niliba explica haya kama haya inakuwa na kukamata na hauelewa yenyewe kwako. Nikawapatia hapa example nyingine. Kama hatutadumu kujionyesha, eske watu watajua chenye tuko kwako?
Hapana.
Kama hatuna vyenye tuko navyo, kama hatuone na kujua Mungu ni kitu, hatutadumu kujionyesha. Hatutadumu basi, utadumu kufanya kitu cha aone kitu kwa mwantere. Sikia Paulo aliambia kwa Timotheo chapitre 4 ya 1 Timothée verset 15 mpaka 16. Pourquoi tutadumu kujionyesha ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana na ni cha bie?
Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, Kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote,
Ufikiri maneno haya donge hivi vitu vya kujitoa watu wajue ke umekubaliwa na Mungu. Haiko vitu vyenye tutazitumika kwa kapakasi mwanga fofami yako na kukutusha jitoa kwa maneno haya bana kukutusha fikiri maneno haya kuko sasa tunaanza tumika kwa bajene kubaelewesha Jésus ke ni wabie unakutanisha watu ambao acha ambu chipitia bilitsandia bana nete nono siko naharibisha watoto na wazazi sasa na kiasi sema mko unaharibisha watoto sikuharibisha watoto wenyu watakuwa bien na hawatakuwa wazifi hawatakuwa wavivu lakini mkostate kumbe ninajua ke wazazi bashona lakini na barafiki yako na wazee yako banaona lakini chipite huyu ashaonesha mtoto ke chisomo ni cha maana sana ke kukubaliwa na Mungu ni kitu cha kabambi sana na ni cha valeur na chechiko incommensurable iko cha kabambi hawezi pima
tofauti na vingine
ndongo unono kuokoka ni nini, kukubaliwa na Bwana ni ufanye ufikiri maneno haya, ujitoe kwa maneno haya na maendeleo yako yaonekane.
kwa watu wote.
Il faut watu wanaona ke relema chipiti kunaendelea mbele, inakuwa preoccupation niko impacté par donc vinaniingia vinanigusa vinanilewesha mimi na comprendre, lakini kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana. Unaona mtu vraiment na mwingine anaweza kubaliwa na Bwana sawa mie namna gani? Tuvioneshe wengine watu nao waone ke kukubaliwa na Bwana ni cha maana. Batoneaka kunani? Batasikiliaka kunani? Pima kusoma verse 16.
1 Timothée 4:16. Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya,
Udumu mwile maneno
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
njo utaweza kuokoa beba na kusikia. Donc hapa beba natusikia pour que baokoke. Hatutaokoka kapakasi kama hatudumu mwi maneno, hatukujitoa, kama hatukuifikiri, kama hatupendi watu yote waone maendeleo ya nani yetu.
Kama hatukujitoa kuifikiri,
Sasa kutenda potezea wakati yako mcheto chewe mwenyewe aone keti kuna maana.
hapana,
Inaomba sie tuanje ona uzuri wa kuokoka, tuone uzuri wa kujua Mungu na tuoneshe wengine, kisha bakasoma tu wanajipoze kesho, pourquoi chipitiko hivi? Pourquoi kapakasi iko hivi? Meme batafama critique, batadiskute, banakritike sababu baliona, batadiskute sababu baliona, batajiopose sababu tushabonesha. Utajionyesha kumwenye hakuona.
hapana.
Leo unajionyesha kumwenye iko. Alors tutaonesha uzuri wa kisomo namna na hatutachisikilia haya. Niliwaambia kama karatemeni. Bakaratemeni hata kama sie chipelele tu chanakataza kumkretezi kwa mkarateka, lakini bakarateka ba mingi wanajulishaka watu kikarate kiko namna gani.
Kiko bien,
Wanaonesha jinsi kiko bien wakati biko najionyesha biko nafaa karate.
tunashofea asubuhi madimanche na kuimba sana,
Biko na chauffeur asubuhi madimanche. Wanaimba sana, inavute inakokota mtu na anapenda tena mimi nitakuwa kama karatemeni.
naomba na mimi niuze tute nini kwa karate.
Na wengine wanaonesha mafilmu ya karate. Iliko fasi ya kufanya kurekrite watu kuchenye mnajua. Utenda recruit, utenda faa watu wakuwa bara karate na haupendi karate.
Hapana,
Inaomba uanze onesha karate ni kazuri kuweye kisha unaita watu.
bagarso walienda kazi ya soda, walikuvutiwaka na mashofu za basoda asubuhi,
Basoda za biko na file chauffement tongo. Na wanaona na mimi nitakuwa tu msoda. Ba maimai wanatupita tongo. Wanafanya nini?
wanafa kampanyi
Kampanye yao. Donc na sie ba chrétien kama hatuoneshe umuhimu, hatuoneshe uzuri wa kisomo, mimi nawaambia kisomo chitadengrengole na chitalala, sababu wenye bangelikuwa ma éprouvettes, be bangelionekania kwa kisomo, be bangelipimiwa kwa kisomo, nabo habafanane kisomo, wala nabo habajui kisi inaomba badumu kujionyesha. Utadumu kujionyesha kwa kitu cha wewe mwenyewe haone uzuri yake.
kujitoa mkitu kinye hauelewe
Wengine watu wananiambia ambapo chipite wale wanapotezeaka wakati kule abo bashatumika. Nita sawa kama tushatumika, kuko na wengine bagarsoba mingi bebe bashatumika nabo tusatia ona wanapotezea wakati kunini kwa kisomo. Iliko faso ya kukimbia mesele milfu muone ke tunapotezaka wakati sababu ya vitu vyenye haone kebe kuna valeur na ujipoze question tipo. Hata kama mtu ashatumika anazitika kupotezea wakati yake kuchisomo sawa chipite. Sababu ilifo tunakufaire raisonner. Anakuwaka hivi pourquoi? Mimi sasa nasikia kile sauti nasema ah, hapa wanajua kama niko nani. Na wanajua keni nishatumika. Ambako kwa baba shatutumikia wazazi yetu. Wanajua siko sawa wengine wewe wanawaza. Tuko bangapi wetu tushatumikiwa tunapotezeaka wakati yetu kuchisoma.
Yaani niko naendelea kuonesha difference. Ni dumu kujionyesha na beba shatumikiwa na wenye habayatumikiwa wafikiri kwa maneno haya ya kwamba kukubaliwa na Mungu inashinda kutumikiwa, inashinda kila kitu chochote. Na iliko vitsumi vye banakutiaka kwa mimi inaonesha que les gens réfléchissent. Watu biko nafikiri na biko naona na huko naendelea kujionyesha, na tena maendeleo yetu julikane kwa watu ngapi?
Niko naona kwa watu wote
Awe masikini, awe commerçant, awe soldat, awe politicien, asentira que qu'il y a quelque chose qui danse, qui cloche, qui oscille, kitu chiko nacheza muvile ya Butembo, il y a tout terrain 4x4 Pèlerins sans frontières kwa mouvement. Donc anasentir que tuko nasema qu'est-ce qu'il y a? Bible inasema nini? Tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu, tuoneshe umuhimu ya kisomo. Sasa we haupendi. Niliwaambia tena hapa lendi sana, nilikuwa kwa Radio Graben. Ni watu mingi wanasema sasa utatuonesha nini? Tushachoka na kisomo. Kama hauyaonaka, sisi tutakuonesha chenye hauyaonaka mchisomo. Tutakuelewesha vyenye hauyaelewaka, sababu tutaendelea kudumu kujionyesha na tutafanya ile maneno partout de manière que ujisentir concerné. Unajiuliza tu problème ya hapa watu ni nini? Unajikuta kitu cha kufikisha ukomprendre ke ya kisomo ni vitu vya valeur sana na vinakufaa, sababu abaseme wewe njoo haustahili kujua kitu kwa watu ya Mungu. Tutadumu kujionyesha kuwe demani mpaka upendo usipopenda kwa kuokoke nyaba banataka ni nini, ili tuokoe wote wewe wanatufa nini, wewe wanatusikia.
sikia.
Donc kama na huko natusikie, tutaendelea kudumu. Leo unaweza katala kukua tushi, unasikia haona kitu, na kesho utaendelea kuwaza na kesho na kesho kiwango nanje fikiri, unaona hii maneno haiko ya kucheza nayo, ni kweli. Hivi vitu ni vya kuchunguza juu yake. Tudumu kujionyesha na watu waone pourquoi tunajionyesha. Habata kama vitu kama tuko nacheza. Kukubaliwa na Mungu ni nini? Iko na maana gani? Ni kusema nini? Eske kukubaliwa na Mungu ni kitu cha maana yenye tacha tunapoteza na wakati? Watu wanaona kukubaliwa na Mungu kama ni kitu cha kucheza nacho. Wengine walijuaka kukubaliwa na Mungu kisi ni cha maana. Acha nisome verset moja Mrome chapitre 12 verset 1 na 2. Rome chapitre 12 verset 1.
Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu mutoe mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndio utumishi wenu ulio na maana.
Ambo bandugu, tutatoa mili yetu. Hatutatoa nini? Vetu tutatoa kwanza mwili yote, mkono yako, migulu yako, viungo vyako vingapi?
Hatutatoa mali, mili vyote
Vyote utavitoa kwa msadaka. Siku tunaokoka sie, na sasa tunaona Yesu kani wa Mungu ni wabie. Chipicha alitoaka migulu, akatoa macho. Macho yangu naona msika. Macho yangu naona na pantalo yenye mimi zaiba. Macho yangu naona vitu mingi, lakini macho yangu nishaitoa kwa nani?
Kwa Bwana,
Kwa Bwana. Hii migulu wangu nishaitoa kwa Bwana. Viungo vyangu vya uzazi nishavitoa kwa nani?
kwa Bwana.
Kwa Bwana. Mikono yangu haiwezi guza ovyo ovyo. Pourquoi? Bakarsoba wapi njo batonesha watu ke tunaweza jitoa kwa Bwana, tunaweza jitoa mzabihu. Ni nani njo matonesha watu vile? Enomba mie njo nianje elewa kile na nikioneshe ke migulu yangu na kinywa yangu haite mpaka nyimbo za shetani, ite mpaka nyimbo za kutukuza Mungu. Macho yangu haitendaki kale tuangalie buchi ya watu, tuangalie mafilme za buchi. Hapana, kuko vitu vyetu tutatoa. Anza tena verse yenyewe kisha njo tuingie kule ndani, pourquoi tutadumu kujionyesha?
Rome 12 premier. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu mutoe mili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Iko na tusihi. Utoe mwili yako kuwa zabihu yenyiko hai.
takatifu, takatifu, ya kupendeza Mungu,
Ile zabihu ikuwe nini? Takatifu, yenye tapendeza Mungu.
ndiyo utumishi wenu ulio na maana.
Ile njo utumishi yenye kona maana.
Kifua chako
Unaonyesha kifua kwa nje, manguo yako, mwili yako yote iko buchi mbele ya watu. Eske ushitoa kwa Mungu? Avec ça tu dis que tu es chrétienne. Uko mfie mwali wako kaka. Unafika mchisomo chifua cha mama chiko nje, kisha mbaba anakuambia ata ebyoshe betsomene ameverishi hichi. Bali kuomba mbotoe nini?
utoe mwili, utoe mwili mzima.
Roho. Utoe roho. Amba Mungu haangalia inje. Haangalia inje kama roho inafanya nini?
Inaharibika. Eske na nje haionake? Mwali tengenezaka nje ni nani?
Alifanya nje na ndani.
Bana kuambia utoe mwili yako. Soma de.
Na musifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Mungu atetujue vyenye Mungu anataka. Unaweza tutelewesha kama garso bakwe ni decision. Namna gani kama sie wenyewe hatukuonesha kini mzuri. Mungu anatuambia tikapakasi. Usiwaze wengine bagarso batajitoa kwa Mungu kama hawaya kuonea kwa kujitoa kwa Mungu kama ni nini.
Ni nini?
Kama hawaone politiki yako kama iko namna gani kuonesha watu ke kuokoka ni cha mzuri, kujitoa ni cha mzuri. Wanakukuta sio unajitoa unalalamika kuti chisomo chinatutesa. Kumbe wanakukuta chinanetesa mimi naona kuteseka njia ya mzuri. Siku mwana nilikutana baba mweko na beba jembe. Iko nenda mpori. Ashavala beba kama ngoza kupasuka pasuka. Ni tunahenga ati sasa naona ke iko mtu samu iko muhuzuni. Lakini nikaenda comprendre ki aka kuelewesha mzuri ile huzuni anibeba sababu anajua ki atatosha hiyo nini mavuno.
Mavuno.
Donc anajua mwisho hata ukatale kwenda mpori wewe ubaki uko navala bie siku atatoshaka chakula mpori utapenda kupatia kwele chakula. Alors kuko watu wenyewe watatuonesha kama uko na sifa mvivu bora kwa ya Mungu. Mbona sie tuko naweza kuacha uasherati? Mbona sie tuko naokoka? Mbona sie tuko naona kuokoka gisi ni ya maana? Mbona tulikuwa tunaonesha na kujua Mungu ni cha nini? Ni cha valeur. Tudumu kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Mungu. Wengine watoneaka kunani? Masavo njo hizi zinakuwa masaibu. Masavo zingine wenye zi masaibu kama abende zionesha watu. Bataziuzaka, utauzaka kitu cha yonaka.
Hapana,
Mapandalo zezi ku mabutiki. Unauzaka pandalo yenye balitosha Kampala. Eske utaenda kuuza pandalo yenye hapa kuinstale mu maduka?
naomba wanze iona uiapresie.
Uiaprecie. Siku moja tuko nasimama pa mvua nyesha pa Chimemi, karibu na kisomo cha Basebeka cha Chimemi hapa karibu hapa mgambo wa Mtsanga, mvua ikanyesha. Lakini mbaba na niko nafuatilia ati taxi taxi taxi. Watu wenyewe walikuwa nabiko nasimama nje, wanatoka wanajitupa mumvua, wanaingia mfuatilia. Mimi nauliza, eske nyewe mnaenda mwile mtogari, eske kweli kweli ni taxi? Mwali mwambia ati ni taxi ni nani? Basi si mwenyewe kwa anasema sasa kama nabadanganya, wanaamini ke ule mwenyewe chanya anasema ke ni taxi, anasema nini?
Anasema kweli,
Habamjui kama ni mwongo, habayashindaka naye, lakini tu kusikia tu sauti anafaa publicity, anaonyesha watu ke hii ni taxi na watu wanaamini, wanakingia mtaxi. Habayaona voiture yenyewe haiko ya kwao, habajui hata kama inatokea wapi. Sasa hayandikiwa.
haiandikiwa hapo
Sasa kama na badanganya nenda wapeleka Chisalala na bangelienda Mtsanga, sina wamepotea.
tena, wanakuta kitawasaidia mvula
Donge baliamini ke masaidizi inafanya nini, inakuya.
kuya
Yaani kama si hatutangazie watu Mungu wetu, Chipite anasikilia haya Mungu wake, mwata itikaka Mungu wa Chipite ni nani? Mbona mtaksimeni konelewesha watu? Probleme tuulizane Chipite, sa unatangazaka Mungu wako, sa unatangazaka uzuri wa Mungu wako kweli kweli, na una mjwamo wa kweli purke uite watu wakie kwa Mungu wako, na tena udumu kujionyesha. Uko unajisikilia haya nini? Wataksi anaweza sikia haya kusema watasema sena lare, niko natafuta lare ya mfuko wa watu vipi kumvua. Salitika defeat sena lare badi. Mimi niko na mtogari lare njoza niko natafuta mwata nepa lare ya kwa mimi na mimi ndampatia plus. Nishakuwa masikini kuisa mimi natafuta lare. Hakusikilia haya kuambia watu atamena loka nini?
la
Akisikia haya kuambia watu taxi taxi mimi natafuta frangenyi. Atazipata.
haizi zipata.
Probleme yetu ni kweli Chipite kuokoka ni abie. Dumu kuionyesha. Esi kusiona gisi ni ya mzuri. Isiye kuonesha ke kuokoka ni kitu cha maana ama hapana. Kama ni cha maana, uko na dumu kujionyesha, uko unatafuta onesha watu nini? Paulo yeye anaonesha ati no, hatutafananishwa na hii dunia, tuoneshe watu ke kuokoka ni kitu cha kabambi. Pima kukamata ingine verse moja mwa Philippiens chapitre 2, chapitre 3 verset 7 à 8.
Wafilipi 3:7 mpaka witi. Lakini maneno yoyote yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Huyo ati, mais les choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ.
Ushaona nini kene perte na iko taya mzuri? Chenye chilikuwa na faida kwako nachiona kama nini?
Chenye china faida ni perte,
Ni hasara, ni perte.
problem,
Donc haiko kusema mbo chetu wenyewe chilikuwa na hachiko na faida. Ulikuwa unaona mwacho faida. Me unaenda kusteti ukishajua Kristo. Una comparison na kile kitu. Unaona kene perte. Tutelewesha kaba garso kebe kuna fama perte namuna gani na biko unaona mobele vitu mo nini? Faida.
faida
Kapakashi tuonesha mgarso kufanya bwasherati ni perte. Namuna gani mgarso mwingine naona hauyawezaka kuonesha kene perte. Onesha kene buzoba ni bupumbavu. Elewesha watu kuvuta tumbako kene perte. Banayua kebe konevuta me pourquoi wataweza kuviacha yeye kama hauyajionyeshaka? Watu wakipotea habiko mkichwa yabo wenyewe kweli watapotea, lakini tungeliuliziwa chipiti ushajionyesha, ushaonesha ke kuokoka ni kitu kizuri, kena vitu vya watu viko naona mafaida ni perte. Bakritike baseme mubaya, onesha ke ni perte, biko napoteza ni hasara. Kristo kumjua ni nini? Kukubaliwa na Kristo ni kitu gani? Cheche tata mtu anitika mwe apoteze na cheche kuna faida sababu ya nani?
Ya Kristo.
Kristo ni nani? Kristo c'est qui? C'est quoi? Rudia mu verset 7 na utendea mpaka witi.
Wafilipi 3:7 mpaka witi. Lakini maneno yoyote yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ndiyo kweli, na ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kujua Kristo Yesu Bwana yangu. Kwa ajili yake nimepata hasara ya maneno yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Wakati nilihesabu vile vitu vya vilikuwa na faida nikaviona sawa nini?
Sawa mavi,
Imagine toi kapakasi. Faut tunaelewesha ba garçon. Tunaelewesha ba mwizi ke kuiba iko faida, lakini sa mtu anokokaka inaonekana kasa mavi.
unaonaka musa mavi,
Imaginez-vous mavi na mtoto wa munyumba.
hapendake hata iangalie.
Na mtoto wa munyumba anapendaka kuiangalia.
Hapana,
Na mtoto wakimwacha kwa mavi atalome keke. Anafaka nini?
anaanza yenye ni yake,
Atibadi ni yake tena ilitoka mtumbo wake akisha nyonya nyonye, lakini sana wakisha nyamba paf. Atebeta kufia vae. Mkinyetosha kwa vitu. Vitu gani? Mkinyetosha kwa vitu. Akipana na katala kulia hana akili. Yeye atalia mume keke. Mama yeye mwenyewe anajiambia cheche na cha mtoto analialia ni nini?
awele ni yako
Habari yeni yako. Yaani mavi na mtoto haipendi. Mavi nalo mekeke lonagombanaka mavi mechoma chikali wangu. Mtoto anasema basi munisaidie mama, ariome nalea kama mnitoshe kwa mavi.
ndeza gonjwa
Arion ndato hapa mnaenda nipeleka kwa hospitali. Imaginez-vous ile kapakasi. Uende waambie waeleweshe watu tuwashirati kwa sawa nini?
sawa mavi
Nisha comprendre. Me haiko mavi.
ndi sawa mavi
Meme nionaka sawa mavi. Sasa mimi naona bwashirati mnaona wacheteko.
chenye kila mtu hapendaki na mwashirati
Na kui sasa niko nasema tucheteko. Watu tekula bibi kunafuata wewe kuna kula na bugali hapo. Iyo. Iyo.
chenye komeza
Siatie pale. Yani iko tu nini?
iko tu chebaya
Iko tu mavi. Na imagine kapakasi utelewesha kabagarsoke bwashirati ni mavi aye.
kudumu kujionyesha
Ifo tunaonesha ba jeune. Ke kuko vyenye tulionaka me tukavionesha ke ni nini?
ni
Ni gra mbaye treka. Nero tuseme tu mwakili ya mzuri sababu tu ni mbaye treka tu. Nonge unaenda kustatike tutelewesha kabile aye. Tutelewesha kama garso ke kulala na banamuke na bushingiri ba baba. Na tuseme nona baba mzima iko na voiture iko na Pajero, lakini washirati mnamuweka lobe na mie na mimi naonaka sawa nini?
Sawa mavi.
Mimi na regret huyu ateleweaka kunani kama hanionee choko.
No,
Ifo tufanye pepiniere ya banini, tutengeneze ba jeune, tutengeneze ba baba beba takuwa na griffe na kuonesha watu uko napenda mavi. Museka mwari kwa mpelere yetu akakuwa na fabu nafiki, tukasikia mbwiko na mimba, tukafukuza mchafu wenyewe. Ashakuwa natusikia haya, anasikia na watu haya, haone kile ulikuwa anapenda nini mavi. Yeye mwenyewe anasikia haya, anatafuta kaje katala, tunamuelewesha tunajua cha tebo nilidanganyika lakini ulidanganyika kwa nini unakatalaka bajue ke ulikuwa kama mwashirati? Donc yeye mwenyewe anajikuta ke iko mu mavi na iko ko mavi yenye isha matila ku kwenye tokena anakosa kama tetosha hoai.
nasikia haya
Unasikia haya
Tunakuweza kusema sengayania nayo ni haya
Ne haya kusema ngaye unaweza tumenenda wese kwa sababu wese kama mimi kwepe mimi kusema ngaya yeranyeti donc msitete tena kugusa kwa basika.
zambi yote
Ulienda gusa kwa basika. Nisomea mgarso moya verse ya kusema ati mazeba ya basika ilfu inakuwa vierge na kitovu cha basika chikuwe vierge, ambu chinaweza kuwa vierge chinakataziwa kupapasa papaseo ati maki kwenda gusa kwa mazeba msika na mgarso kugusa kutumbwa msika kuchezea kwayo.
sewa ni probleme mbele ya Mungu.
Biblia inaonyesha kile ati maverse zile njoo nipe nikampatia zo Ezekiel kama Ezekiel 23 zikaonyesha ke maziba yake haiko tena vierge, sababu anapenda aichezewe na wanaume. Mtumbu yake anapenda baguziguze kwayo, haiko tena bekira. Haiko seulement tu relation sexuelle ndio na chaba tu basiku na kuko bubikira wa maziba na wa kifua. Unapenda mtu akuchezee gisi anataka. Kumbe kuambia vile ni nani? Ndio mtu akiguza kuchifua chipite tu hivi hivi, mie huyu. Nikasema ati siwezi na siasomaka kwa Biblia njoo naweza faa vile. Sababu ilifo nioneshe ba jeune fille na ba jeune garçon na bababa mko nachezea mavi. Unaweza Paulo kuelewa ke vyote vyenye alifaka vya mzuri hata na vya alivionaka sawa mavi. Alikuwa niko nacheza. Alianza kelewa Kristo ni nani? Kuokoka ni nini? Kujua Mungu ni nini? Kiki signifie être sauvé? Alors tuteleweshaka batu Kristo ni nani namuna gani kama sie wenyewe hatuko impacté par lui, hatumusikie. Ifo tunafungula akili ya watu na wanawaza na watakuwa wakishawaza watakuwa attirés vers Kristo, wataelewa Kristo mwenyewe tuko naye kama nasema nini. Pima kusoma Mwebrania Hebreu chapitre 11. Tuko nasoma ile verset hapa kila mara, verset 24 à 26.
Hebreo 11:24-26 inasema hivi: kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Musa alizaliwa munyumba ya Farao, akaenda komalia plutôt munyumba ya Farao. Wakati alienda komalia munyumba ya Farao, alikuwa na mwenyara mzalaka. Nyuma ya kuzaliwa kwake wakamtosha kule kwa alizaliwa, wakamleta katika nyumba ya Farao. Na iko muluni nyumba ya Farao akakomala mtoto wa Farao. Akakomalia mule muraha na mpesa. Lakini alipokuwa mtu mzima, imani ikafika, kaelewa, oh, niko humu, ni kweli. Franga haziko mbaya. Mbona humu muko zambi? Akakuwa ku condition, uko ku Mungu, ubi uko kufranga. Uko kuzambi, ubi uko ku Mungu. Akaona kujifurahisha muzambi wakati kidogo. Akaona mwe asiitwe mtoto wa atoke munyumba ya Farao kuliko kukuwa na meitika anakuwa mtu wa zambi. Au kukuwa munyumba ya Farao haiko mbaya. Mechenyana katala asikuwe muzambi. Joseph alikuwa munyumba ya Farao. Joseph alikuwa mnyumba ya Farao mimi kufanyaka zambi. Me Musa akaona kukuwa mnyumba ya Farao atakuwa mwana iko nafaa zambi kuliko kujifurahisha mzambi wakati kidogo omwatoke mnyumba ya Farao. Mes chers amis, kama Joseph alitikako toke mnyumba ya Farao,
Moise.
Moise plutôt atoke mnyumba ya Farao sababu ya kuogopa zambi. Akikukuta uko nakatalia kuzambi sababu ya $100, ya $20, ya $50, atasemaka nini? $1000 inacho na kufanya zambi ni kusema uko pumbavu, utonia kabile kunani. Inaomba sasa tudumu kujionyesha uko wa probleme ya kababi na Mungu haone pale kitu, hauya achaka kitu. Rudia mu verset 26, 25.
Hebreo 11:25. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Akakubali mateso, accepter la mort d'une manière volontaire, esprit ya abnégation, donc anitika kuteseka etikebia chebie, lakini sitatumikia nini zambi. Aniona sawa mavi, anaona na makuta zenye ziko mwile zambi, anaziacha. Siku mwamba baba mwali niambia kati ananiambia ati nye chipita mkasa mkatumikia chisomo, mkaitsomanira chisomo, nye mko bapumbafu, olie utumike kazi. Nikampoze question trebo. Baba, mimi nakuona kio uko nasema kweli. Mbona mimi nakuona uko unauzisha tumbako kwako? Nilisikia kia ushauza mtu gari kuna uzisha tumbako kuna kokota. Nitigise nena komala munyumba yetu tunaweza sikia babangu anitika niende uza container niuze matumbako. Ndio naweza nipatia, ulishasikia hata nisikie kia franga zisha kwa mpombe.
Kufatana na education yangu nilikomala nayo, mnaweza enda kamata mtu gari nisema wengine kabisa wanatosha pombe Kisangani na wengine wanatosha Bukavu, na mimi nikamate container niko sababu Msanga nikaenda beba pombe mpaka kule nikibujishe. Ati hapana. Na haona education yangu niko nayo na yako iko different. Mbona wewe unauzisha tumbako na pombe? Haone kile yenyewe biko mkichwa wangu. Mimi nizitika nilale nzala kuliko kuuzisha tumbako. Kama nilielewaka vyenyewe walinifundishaka. Inaomba niitike nilale nzala kuliko kuisha nini? Pombe na tumbako.
Tumbako
Inaomba niitike kulala nzala kuliko kusharatika. Ungelielewa vyenyewe ni kwako mzee. Musa alielewaka ki kuko vyenyewe inaomba unitika kupoteza kuliko kujifurahisha kwa zambi na kiga ngapi wakati kidogo.
wakati kidogo.
Ebu nyumba ya Farao akikataa, nyumba ya Farao unajua kama ilikuwa combien de milliers de dollars. Sasa unaenda kutanisha pa orgei kwa watu hapa hamuna franga. Sasa zile kiburi za zile franga zisikuharibishia yake maisha yako, mwizi atakusimama kako. Na chenyewe chiko nacha maneno ya Musa inaonekana sawa mzaha, ni sababu beba anaonyesha kile baba Musa walifanyaka ni kweli, habako tudumu kapakasi. Tuoneshe watu uzuri wa kuokoka. Kamata verse 26.
Hebreo 11:26 inasema, akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri.
Ambo Musa kaona kuteseka kwa Kristo iko na valere mingi kuliko hazina zote za nini?
Za Misri.
Donge Misri kuko makuta mingi hazikufikaka kwa furaha ya kujua nani?
Richesse Mungu
Mungu. Donge ye kuyua Kristo. Sasa mimi naweza kupoze question. Watu mingi biko naniambia leo mnasia toshaokoka. Eske ushaokoka sasa gisi Moizi aliokokaka? Ushakaamini. Eske unajua Kristo gisi Moizi alijuaka Kristo? Ushaamini. Ushaamini Kristo gisi Paulo alionaka kwa ajili ya kujua Kristo, akaona vitu vyano namo faida msawa nini?
sawa mavi.
Sawa mavi. Unajua Kristo sikie Kristo. Kusema Kristo ni problema ya kutokumwelewa. Inaomba ujue Kristo gisi inaomba ajulikane, umusentir, umwelewe. Na Jésus iko mtu mwenye kama orgueil, anapenda watu wajue kumjua. Ce n'est pas une chose à prendre à la légère. Haiko kitu cha kudorlote cha kukamata sawa kuna tetemekea kuna wanakubembeleza. Hatutakubembeleza. Il faut tunakufungula kwa akili. Là où nous voulons vous amener, nous voulons vous amener vers des grandes choses, des plus grandes choses, des grandes valeurs zenye hazina ma réflexion watu hawawezi kuelewa. Ni vitu vyenye viko na ekapa, ni vya yulu, ni vya Mungu anaonesha kile vinashindia vitu yote. Acha tuanze soma kwa Moïse quelque chose. Actes des Apôtres 7, soma verset 20. Sikie Moïse. Leo ukikuta watu mwingine msikamani nilimwambia juu ya kupamba sura yake, ni Biblia hatukataza mapambo yoyote, inakuko mapambo yenyewe nakataliwa na yenyewe nakubaliwa. Ati nero sura yangu ilikuwa nakuwa ovyo ovyo chipite nje. Sura yako njia wapi yenyewe tuziweka bukaburi. Acte 7 soma verset 20.
Acte 7 verset 20. Wakati ule Musa akazaliwa, naye alikuwa mzuri sana mbele ya Mungu. Akalishwa kwa kadiri ya miezi 3 katika nyumba ya baba yake.
21,
Na wakati alipotupwa, binti ya Farao akamtwaa, akamchunga kama mwana wake mwenyewe.
22.
Musa akafundishwa akili zote za Wamisri, akakuwa hodari kwa maneno na matendo
Musa alifundishwa akili yote ya Misri, alisomaka toutes les études, maétudes zote za wapi?
za Wamisri
Zote za Misri, masomo yote alisomaka, na alikuwa na maaction, matendo,
na maneno.
maneno yenyewe anasema. Donc alikuwa une personne d'autorité, de valeur, ba excellence. Lakini Musa alikuwa kama mtu mzima, akaona kukuwa mu excellence, akaona kukuwa mu lettré, mu instruit, mtu wa hekima, na iko nafanya zambi hachana maana, akaona vile vyote ni bure. Omwana amepata nani?
Amepata Kristo.
Kupata Kristo ni nini garso? Ushapata beba atakuonesha ke kupata Kristo ni kitu. Ushaelewa, mtu anaisha kuonesha ati lakini kuokoka chipite ni kitu chenye hachizipimiwa. Soma mu Mark. Musa yalitikaka kuacha na masomo yote. Hata kama shasoma akiona kama vitu bure baruzikisia ndio nilienda kwa conference hapo naenda tudanganya kule bati Moise alikuwa mruzikisia tu kama ni mruzikisia ambaye alisomea kile Rose Croix Egypte aliabandona kaile akabiacha Rose Croix kabona kini mavi.
Vitu vyenye havina valeur. Tutaonesha kama Rosicrucien namna gani? Mumuniste tutamwelewesha qu'il ne comprend rien namna gani? Kama hatuikamatilie au sérieux. Iko watu wetu tunapaswa ikalie, c'est pourquoi moi je mène des recherches na mimi nabikalie na mimi nabafundisha. Nifaka 4 mois pale kutamble ya bamuniste tuko nenda fada labo deba. Atamba unisikuwe nafika hapa tena tena. Mlituita mtu mko na vya kutuambia mudemontre. Sema itika ke hamuna vya kusema. Ba musulman tuko na deni kuwaikalia. Korani yenyu njoo inasema Jésus aliumba. Korani yenyu nasema nini? Korani yenyu nasema tumsome Biblia, unasomaka Biblia. Hakuko Biblia kuharibika, mahali kuambia kati Biblia inaharibika ni nani? Ambo Korani nasema kuko baba sharibisha Biblia. Nti Biblia hiyo sharibisha maandiko matakatifu na Torati. Nti unashasoma Korani weye. Korani inasema ya kwamba kila kitabu chenye Mungu aliteremshia manabii yake hakuna mwanaweza chiharibisha. Torati ilitoka kwa manabii ya Mungu, ilifikiaka manabii ya Mungu ate.
Ndio.
Sasa baliharibisha namna gani? Unaamini Korani we Muislamu? Haile Torati ishaharibika ya wapi? Iliharibikiaka wapi? Na hakuna mwanaweza weza kuiharibisha sababu ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Muhammad yeye peke anaishuhudia
Ani Korani inasema, inaambia Muhammad vile atafani anishuhudie. Kisha tena anasema chambo iliharibika, kiliharibika wapi? Na Injili ya Isa bin Mariamu ya Yesu mwana wa Maria. Bo kiliharibikiaka wapi? Sema unashindwa kuamini Korani uko kafiri. Kipitu ukiendelea kutuambia vile utapigiwa kati, mimi nakusomea nini? Korani yako kisha unaniambia utamana inakuambia ukisoma Biblia ikuongoze.
maandiko.
Tuteleweshaka watu na hatutaki kujionyesha kwako na hatuoneshe vizuri kuokoka ni nini na kujua Mungu ni nini. Ubie kuona kiasi mia tu kuma radio.
Hapana
Kwa vitu vyenye tunapaswa onesha. Wengine baniambia sababu usome teolojia utafaa kitu. Hawakuniambia mnidumu kujionyesha sababu nishasoma nini.
teolojia.
Hawakusemaka nidumu kujionyesha sababu nilienda soma ma universite za teolojia. Nidumu kujionyesha ba teolojie na barafiki yangu waseme niko voyou, basikuwe voyou, waone ambo Chipiti ati nini. Anadumu kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na mtu wa Mungu asiyesikilia maneno ya Mungu nini haya, anajua kuokoka keni cha kabambi.
Haya
Musa iko mnyumba ya Farao avec toutes les études qu'il a fait, akaona ni vya kuacha. Kisha bwa sherati njoo kuna kusumbua, uko unashindwa, wizi njoo unakusumbua, ulozi njoo unakusumbua, uko un problème.
mashini.
Bagarso kuko Mungu mwana wapenda, kuko Mungu mwana jua siku moja utakufa na hii dunia utaendaka nayo wapi? Utazikiwaka mkaburi na ubishi naishi. Il y a du temps pour être sauvé, du temps est maintenant, wakati njoo hii. Abagarso baseka, vous pouvez saboter ce que nous vous disons. Tunaweza mnaweza zarau, memu maisha kwa yote tunaona kake kuokoka ilikuwa kabie na tutaendelea kuchionesha. Na nitatumikaka muvi yangu yote kwenye siku si mpaka siku nitakufaka. Nionyeshe nti kuko Yesu mwana tutaka na mwana tupenda na anatuonesha ke kumjua inashindia mali yote ya Misri. Tusome Mark chapitre 8 verset ya 35 na 36.
Kwa sababu mtu anayetaka kuokoa uzima wake ataupoteza, na mtu anayetaka kupoteza uzima wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema atauokoa.
Yesu atiomona poteza maisha kwa sababu ya habari njema. Bagarso biko nitika kukufa sababu ya kukuwa msolda. Mwingine nitika kukufa sababu ya kutafuta dolari. Mwingine nitika kukufa sababu ya politiki. Anitika chukiliwe sababu ya wizi. Mwingine nitika kufa musida sababu ya uasherati. Pourquoi wewe kapakasi usikubali kupoteza maisha yako sababu ya uzima wa milele na kwa ajili ya habari njema?
Njema
Watachoneaka kunani?
pasipochionea kumie
Karate bagarso banatsenduka kila siku, biko nila tsenduka, biko nila chauffer na kulamuka kila asubuhi, wiko na kokota migulu. Unaenda kutanisha mgaso ashachoka tena, kesho analamuka tena, anachoka tena, kesho analamuka. Anadumu kujionyesha kile kitu cha bia, niko nachoka, niko naregeza mwili yake. Sana weye hawezi onyesha mchoko ya kisomo, unaregeza mwili yako sababu ya habari njema. Kwa habari njema iko na watu wake. Hawaelewa Kristo wa mubible. Ubi na si hatuelewa Kristo wa mubible. Kristo mwenyewe Musa alionaka, mwalitikaka. Ni wanamuna gani kukubaliwa na Mungu ni nini? Huyo ati nini ku verset 36?
Kwani mtu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote na kupoteza hasara ya uzima wake?
Rudia mu 36 pale.
Francis. Kwani mtu atapata faida gani Kama akipata ulimwengu wote na kupoteza hasara ya uzima wake?
Huko naongeza hoketo pale. Ukipoteza hasara ya ulimwengu pale na imekuwa Swahili yenye iko nguvu pale.
Kwani mtu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya uzima wake
Na kupata hasara ya uzima, una perdre, unapoteza uzima yako ya milele sababu ulipataka dunia ngapi?
yote?
Yote. Dunia yote iko vitu ngapi? Iko manyumba, iko mahoro, iko mabasika, iko mababa, na banakupatia mbabasika wote na wako chipiti.
Manyumba yo
Lakini utaendaka nini?
mumoto
Yesu ati pale hakuna faida. Utajuaka chile kisi ni kweli namna gani? Ke horo bakikupa na rutandaka moto ke haina faida. Utachoniaga kwa nini kama si bakretia tujifanye nini? Hatuchioneshi kama kati kama hatuchioneshi. Ba patro batakufa na orgea ya franga na habana wokovu.
ili kuamina
Sasa tukulinda mgaleri Kalitex ambo tusifundishe momo tutapigiwa. Yaani watu wa Kalitex wanajua ke kupiga moto inachaka mtu asihubiri maneno ya nani?
maneno ya Kristo
Batajuliaka ke na hubiri habari njema inapitaka na mafimbo siku gani? Batajua ke ambo tukihunzayo ile kutukihunzayo kumbe chinisha mukosiasi yabo. Ubie tuketwa labe kakwangura tuweleweshe na kakwangura haina autorite kuambia watu neno la kweli, sababu na franga zenyewe konazo na kakwangura yote ni kwako, haina iko cha kidogo kudunia ngapi, kisha apote yake sababu ya chiburi ya franga.
kudunia
Wengine waliniambia mbona sio sita kama jina watu vile unawachukiza kanti. No, haiko kuwachukiza, ni kuambia mtu kweli. Nikikwambia ke hauna franga zile zinafika kuzavusa hapa Butembo, nikisema tuba commerce wote ba hapa na kabede ne kwako na kafikite na wote gisi biko habaya kwa na franga zapata za farao, nina danganya kwa kisha mtu anakashirika na hana nazo.
ile kukweli
Mimi naambia mwingine franga kwa zifike kuzima yako, wewe hauyajua chile, hauchijui. Ni faida gani kupoteza uzima wako sababu ya lare za unapata Mbutembo, Mkongo na Mumonda ndiye sitonekaniaka kunani wengine mchipitu tapigiwaka santa pigiwaka itakuwa kwa kweli sababu nimepigiwa. Mtu akikuwa na bakimpatia $5,000 kesho wanamuua, zitakuwa na ziko na valeur. Hata leo bakikukamata leo tunakupatia $200,000 njoo hizi mia après 3 jours unafanya nini?
sawa vale unakufa
Zitakufanyia kazi gani? Hauli kichwa kona haiko normal. Musika bana kupatia sa dolari njoo hii. Musika mwambo bali walikuwa kishalala naye wakampatia desa dolari ambapo basi tunakupatia matabishi ile na za dawa na zeko hapo. Sababu mimi nakufa sida. Musika ati hapana ungeliniambia omwe ambo ah sishapata desa dolari. Tulisikilizana tukilala pamoja mimi nakupa desa dolari. Ati hapana mimi ungeniambia, mimi hapana ungeniambia. Ushapokea desa wakasema bwana tufanye nini hino ningekuambia bwana kwesi ningelikuambia mimi harita wazee.
kana
Mimi natafuta niwaambie ba garçon. Vous êtes dans l'ignorance, vous ne savez pas où vous allez, où vous venez. Haujui kama unaenda wapi na unatoka wapi. Sie tuko na kazi moja. Olinga olinga tetu tuonesha kuko Mungu mwenye tunapenda. Kuko na kwenye tunatoka na kwenye tunaenda. Sababu ule Mungu ni wa valeur. Na anatafuta kutuelewesha watu habayasikia ka Mungu, habamuelewe. Ndio naenda kutanisha moto kweli maishi kwa nguvu na nzale na lumaka. Na kukosewe na lumaka. Nembo haiwezi fika kwenda mumoto. Hautapima ikukosewa nayo likuyaka watu walifaka za. Na nilibambiaka dunia mzima. Hakuna mwana penda zambi, hakuna mwana penda bwashirati, sababu na bashirati hawapendaki kuitiwa bashirati, na bashirati hawapendaki babibi yako babafanyiwe kwa bwashirati, na mwashirati hapendaka watoto wake wafanyike kwa nini bwashirati, na mwizi hapendaka baibe kitu ya nani cha kwake. Yaani zambi ni ambayo tukikuwa kukotea wenyewe wanapenda Mungu na wewe wanaokoka. Tumekamata position ya mzuri na tukamate ile position tuoneshe watu mnajua kuokoka ni nini. Njoo huyo anatuambia ni faida gani kupata dunia yote. Kapakasi unaona ba mama, ba baba, ba dada na marafiki yako watakuona kama wanaona kama haukufaa kitu. Mais tu auras déjà marqué. Utabamarquer, utabaonesha na hakuna mwata kufaka sisema kati hakuona kachipita, hakuona kapakasi, hakuona kana beba atakamataka decision. Tutadumu, tutasimama, tutelewesha watu. Kikuko yetu napashwa amini. Wenyewe Moiza walionaka Jésus ni nani? Na tunapenda tuikalie pwe vendredi tutapima kukamata ile pwe. Jésus ni nani? Qui est Jésus? Mwenye hata zacha meno na ke franga haiko kitu mbele ya zambi. Sababu Jésus ndio mali tengenezaka na franga. Ndio mali tengeneza vitu yote. Tunamwamini kwa sababu gani? Ni faida gani nipoteze maisha yangu nienda mumoto, nipote yake milele sababu ya vitu vya dunia?
vinye aliumbaka.
Kamata verset 37, anja 36 37.
Marke 8:36-37 inasema hivi: kwani mtu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote Na kupata hasara ya uzima wake? Au mtu atabadilisha uzima wake na nini?
Hapa hakuna kitu cha kubadilisha nacho uzima yetu. Hakuna chetu tunaweza badilisha nacho uzima yetu, hakiko na hakitakuwaka. Sasa sikia Mungu alisema nini mu Jeremie. Il faut que je pointe ça. Tunakisikia mzuri. Jérémie 9 verset 23. La jeune fille, la jeune garçon, il faut tunawaelewesha. Siku moja nilikuwa namfia rafiki yangu, tukazoeana naye sana. Wakati tulizoeana naye sana, nikamkuta yeye anawaza kati mwili yake sababu ni ya mzuri, chipiti akosa tawaza sababu ameona kitu kizuri, anaweza acha chisomo, anaanguka na faa zambi. Kisha nyuma après des années akaniambia, uko namna gani? Est-ce uko normale? Ndio kulikuwa kasiri sawa unajikomporte vile, ndaacha chisomo. Nilikuwa napenda nikujulisha kefie, ninadumu kujionyesha na kuweye ya kwamba nishakubaliwa na dadi.
Na Bwana
Hata kama unasema tutakosa mimi nagonjwa, ati tu unagonjwa. Vagarso ba mingi tunamuoneshaka tu kidogo, anahuta huta.
anaanguka,
Nilikuwa na wazo tembeno sina akili. Ulinionyesha kitu gani? Siku mwili tu ya senye nafanana mamili zeze kwa Butembo yote na zingine ziko Amerika za hivi na bambota beko nazo kule mpapori. Na hii mwili yako ndio iache mtu akatale Mungu.
umeihesabia kuwa sawa mavi
Iko chiteko. Kisha unaenda nionyesha chilo cha mchenacha, sababu nitakuwa nikishamaliza kufanya ile tendo ya uasherati, nitakuwa na conscience yenyewe itakuwa trouble na nitajiuliza nilifika kama nini? Kuko watu musika na kuonesha ke mwili yake ni ya valeur, unamwambia usirudili yake na ele. Kuko venyewe najua venyewe haujui, sababu kuko Mungu mwana nionyesha ke vile ni mavi. Na kama hauyaonaka magarso wewe anajua kile ni mavi, utabajuia kunani?
kumie
Uone chipite. Wengine hapo tutakuangushia kandi ba mungali na ngoya nini? Mota mehamuya.
amu.
Kwa nini hamkuniangushia kiba mtaniangushia kubi hamuya niangusha? Tu mnapenda muniangushia ke mehamuya niangusha wala hamkuniangushia. Abagarso tuko na vitu vyenyewe tunapashonesha. Kuko Mungu wa bie na wa valeur. Na ku Radio Grabene tuliendelea na fundisho moja yenyewe tutaendelea nayo tena lundi. Qui est Jésus de Nazareth? Yesu mwingine. Soma Jérémie 29:23.
Bwana anasema hivi, mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana.
Rudilia ile andiko watu waisikie tena mzuri.
Bwana anasema hivi, mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana.
Bwana anatuambia tichipite watu saba nanielewaka mtu kunijua mimi ndio kia mtu anaweza jisifie. Usijisifu sababu ushakuwa na $1500 uko na $400,000. Sasa mimi nakutanishaka mkomersa kimo iko mchiburi cha kuona sababu iko na $200,000 na manyumba Beni, Butembo, Goma, Kinshasa. Kene kitu mimi napenda na mfare comprendre cha ya de quoi s'enorgueillir kuko cha kujivunia. Ambushishika abantu siseme siheshimie moto kuko Mungu mwana apenda tumuheshimie kuliko zilara. Eske nilifanya kitu gani cheche tena chacho unasema tusikuheshimia mtu? Unajua kesi siku moja tutatokaka mwili na wale wote mko na franga zote mtatokaka mwili. Mungu atakumjua ni cha maana. Sasa huyu atajua kile kumjua ni cha maana namna gani mkiogopa franga yake? Atajua kai ulimwambia, ulimtukana, ulimdharau, ulisema mbaya juu yake? Hapana. Lakini natafuta kuonesha kitu somo haiko kitu na franga njo nini?
Njo kitu
Na Mungu ati mwanaweza jivuna a faire comprendre watu ke mwenye kuna nguvu mwata kuniga mwana kuniga najua ke chipita na memua niko nasema ataseta acha Mungu niga ndenda mprizo Wengine ambao watakulunguzaka, wanakumaltraiter, wanakutorturer, unajirudia yako, wanakamata kauchuka moto, wanakuwa ngushia litondi kumugongo, ubishinisha chipite siku yenyewe na haiyafika, na Mungu anaweza nichunga na kwile siku. Mais il faut ni faire comprendre watu abo Daniel walikuwa wanajua ke batatoka mu masimba ko. Abo Sadraka, Mesaka, Abednego walikuwa wanajua ke batatoka mu moto, kisha musika mugarso ubie mubaba pombe bunacho, unagombana na Mungu, unalewa, unakuwa mkunya pombe, musika nacho unaacha Mungu. Est-ce que tu as compris? Est-ce que ulisikiaka? Sia mchitabu cha chinane cha lunyimbo chiko mu lunyimbo lumwa lunanishangazaka. Kumwisho wake chilisemaka chiti unasi, anauliza ati, unajua wala haujue? Ungelijua habari za Kalvari. Unasi si wasi kumbe wasi omundu we Kalvari. Kumbe ungelijua Yesu kama ni nani. Hii maneno ungelikamata sawa vitu gani? Sawa vitu bure, hivi ni mavi. Watu bataregretaka. Unakumbuka uti, nilifanyia kanini pourquoi j'ai perdu mon temps? Niliorgea watu tuko bakutumika kwa bationeaka kunani. Bapasteur batakomprendre kake kisomo ni cha valeur, na leo bakomersa bana saboter bapasteur parce que nous fuyons derrière l'argent, tunatetemekea franga za bacommerçant. Siku moja mzee wa kanisa wa Wasebeka aliniona kati kipindi cha washinda meracho. Kwanza nikamwambia nti mzee, mimi siko msebeka, mule nakatala mteneko sect. Kama nyie mnaoniaka ba pasteur ba muvisomo wenyu na kukuwa naleta madikti. Donga wako utakuchifurahia. Donge wewe unajua ke kutuwe kutokufurahia kitu, donge watu kumbe baende gisi kichwa kuiko.
Wabadilishe mafundisho,
Sababu wewe hauchifurahia. Donge wewe unashikuta kuti chindo chose na tatu meracho. Donge wewe njo mwisho. Ungenipatia njo verse. Niko niambia sifurahie kile. Wewe ndio wewe uko ndani. Tu sababu kumzoa kanisa uko na $2000 uko na unaendaka na voiture kuchisoma asubuhi. Temokomale. Comprenez, ambo utapigiwa kachipito utavunjika kati. Ndakuwa nikishavunjika vyenyewe nasema yake haiko kweli.
inakuwa bongo.
Inakuwa bongo. Mwenye kuna cha kusema mercredi tena tutakuwa pamoja. Mes chers amis, mes chères filles, tu es perdu parce que tu ne sais rien. Hauyapata beba na kuonesha na nous devons na nous le ferons. Il faut tunakuonesha kikuko Mungu mwenye iko. Tunakuonesha kikuko na uzuri wa kujua Mungu kupita bila vitu na vinyuno na kama ni vya faidi unaona sawa mavi. 09 97 mercredi, vendredi tuko hapa tena 20 19h20 Mungu akipenda mpaka 20h30. 09 97 72 63 87. Pardon, pardon, nimekukata na sijui jinsi uko naita basi, pardon, pardon. Il y a de quoi souffrir, unitika kuteseka. Unitika kuteseka na kitu unaona vizuri yake. Unaona hichi kitu chiko butamu, washerati buko butamu, pombe buko butamu, unitika au moins. Allo?
Ni mwendo ukidolea kama
Hakuna probleme, tuko na kuona ke uko nafuata.
kazi nafurahi kwa emission Pasteur.
Ufate tena vendredi.
Asante. Okay.
Sawa kaendo, mwendo.
Uendelee basi vile usichoke.
Ndio babangu. Halo? Halo?
Pasteur. Halo Pasteur.
Tuko nakufuata.
Hapa ni engineer kwa nafurahia kipindi.
Ehe.
Ndio, uendelee tu.
Asante sana.
Ndio basi.
Usikosake kufuata vendredi, utasikia kabia mingi pale. Vendredi tutaendelea kuonesha pourquoi somo chiko plus de chiko na valeur mingi kuliko franga. Watu wa franga basha prouver ke franga ziko na valeur. Ba masomo basha prouver ke masomo iko na valeur. Na basomo basha prouver uone wazi. Allo?
Halo.
Allo? Tuko na kufuata.
Nataka Pasteur ueleweshe watu kwanza problemu ya kake waishie vizuri.
Sawa, merci beaucoup. Na si unafaa kutupatia proposition maybe yetu kwako leo njoo ile.
Okay.
Ile akata nayo tusikia tu hapa sasa hivi tuko na prepare watu walete conclusion kule kitu. Mimi tuko kwanza kuye emission hizi siku. Dumu kujionyesha.
Aha.
Eh.
Sawa.
Mm. Donc hatuko tu kutumiza tu ku 4. Tunapenda kuonyesha pourquoi tulikuwa na attaquer 4. Tulikuwa naleta mo mfano.